Karibu tena mpenzi mtazamaji, na kama bado huja subscribe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Na pia vile vile utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia channel yetu pendwa ya Kim Media ya ndani na nje ya Tanzania, na yale ambayo yana trend pamoja na kumeki headline kila siku, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu, kutuletea wewe kile ambacho kinakufurahisha na kukuhabarisha story ambayo ni nzuri na ni ya moto. Asante tena mpenzi mtazamaji, na karibu katika chaneli yako pendwa ya Kim Media. Na moja kwa moja tukienda katika ile tukio kubwa ambalo limeweza kutrend pamoja na kumeki headline hii siku ya leo kupitia mitandao ya kijamii, nikiwa namaanisha social media zote kama vile Instagram na mitandao mingine. Hii ni kubwa na kali kabisa na pia ni ya moto. Na habari hii inamhusu Paula ambaye huyu ni mtoto wa Kajala Masanja, ambapo ameweza kupatwa na tukio kubwa kabisa na wengi ameweza kumhurumia vikali. Na tukio hilo limeweza kumpata kutokana na ex wake, nikiwa namzungumzia Rayvanny ambaye huyu ni msanii wa Bongo Flava mkubwa kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, kurudiana na mzazi mwenzake, nikiwa namzungumzia Fahyvanny ama Fahima. Wameweza kurudiana pamoja na kuachia nyimbo yao ya Forever wakiwa wameimba wote na Fahyvanny akiwa yupo humo ndani kama video queen. Sasa ni kitu kikubwa kabisa na kizito ambacho kimemkuta Paula ambaye huyu ni mtoto wa Kajala Masanja. Sasa mpenzi mtazamaji, kabla sijakuambia kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta Paula, nikukumbushe tu, na hii ni kwa mara nyingine na kukumbusha tena. Usisahau kusubscribe kwa sababu ukisubscribe utakuwa ni wa kwanza kupata matukio yote ambayo yana trend pamoja na kumake headline kila siku. Subscribe ili tuweze kwenda pamoja. Asante. Mpenzi mtazamaji, Paula mtoto wa Kajala Masanja, kama ambavyo tunakumbuka kwamba huyu alishai kutoka kimapenzi na Rayvanny ambaye ni mzazi mwenza wa Fahyvanny. Washai kutoka kimapenzi, lakini pia washai kufanya vitu vikubwa kabisa, nikiwa namaanisha vitimbwi mpaka Fahyvanny kununa, kumkasirikia Rayvanny na kumwambia kwamba sihitaji tena unirudie tena, utoke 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 katika tena. Alisema kwamba utoke na uondoke tena, futimia, usiniguse na usiniambie chochote kile, sitaweza kukusikiliza. Na haya yaliweza kusababishwa na Paula mtoto wa Kajala Masanja, ambaye huyu alikuwa ni mwanafunzi kipindi hicho, na kupelekea mpaka Rayvanny kupelekwa polisi hapa na pale, lakini mwisho wa siku ile kesi wakaifuta. Paula akaendelea na mahusiano na Rayvanny, lakini pia Paula akaenda kusoma, akashindwa na masomo, akarudi nchini Tanzania na hatimaye sasa hivi amefungua duka lake. Sasa wakawa wanaendelea na mahusiano na mwisho wa siku bwana wakaja kubwagana. Kumbe bwana Rayvanny ameamua amrudie mzazi mwenzake ambaye huyu namzungumzia Fahyvanny. Wameamua kumrudia na wanaishi vizuri kabisa. Sasa walikuwa wako tu katika nyuma ya pazia ambapo wanafanya mambo yao kimya kimya, lakini siku ya leo bwana kubwa kabisa, Rayvanny na Fahyvanny wakaamua kabisa kuweka mahaba yao hadharani, ambapo Paula akapatwa na pigo zito kabisa ambalo hili limesababishwa na Fahyvanny pamoja na Rayvanny. Amepatwa na hili pigo na watu wa karibu kabisa kutoka katika familia ya Paula wameweza kusema kwamba Paula sasa hivi bwana yuko na hali mbaya, hali ambayo imempelekea kuzimia, kufanyaje like hivyo, yani pressure ile inapanda, like what, my ex yuko na amerudiana na mtu wake ambaye mimi ndio nimesababishia wameachana, like hivyo. So Paula bwana kwa sasa hivi hali yake sio nzuri kutoka kabisa katika familia ya, watu wa karibu wa familia yao wameweza kusema sio hayuko sawa, kama ambavyo unaona hapo katika hiyo picha hayuko sawa, lakini pia hata kisaikolojia pia vile vile hayuko sawa, kama ambavyo tunakumbuka kwamba Paula alishai kusema kwamba na kumwambia mama yake akitaka tu Paula afe, ajinyonge, anywe sumu, basi amtenganishe yeye Paula na Rayvanny. Sasa mpenzi mtazamaji, je, sasa hivi Rayvanny mwenyewe kuamua kuachana na Paula unafikiri atakuwa yuko katika hali gani? Atakuwa yuko katika hali mbaya, hali ambayo hajisikii vizuri. Na Rayvanny ashakwambia kwamba yani hata kama yeye anywe sumu afanyaje, lakini hajali wala afanyaje, yeye asharudi kwa Fahyvanny ambaye ndo Waswahili wanakuambia kwamba mpira umerudi kwa kipa. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya watazamaji na pia ni maneno ya wananzengo. Mpenzi mtazamaji, sasa kuhusiana na habari hii ambayo tumeweza kuipokea kuhusiana na Paula, Imeweza kutrend na wengi wameweza kusema kwamba sasa itakuwaje Paula kuwa hivyo, Paula anampenda Rayvanny, Rayvanny vile vile alikuwa anampenda Paula, lakini Rayvanny anampenda Fahyma ambaye huyu amemzalia kabisa na amemtambulisha kwenye familia yake na familia yake inamkubali, na mwisho wa siku hatimaye tutarajie huenda ikawa ni ndoa kabisa. Mpenzi mtazamaji, sasa Paula kwa sasa hivi yuko na hiyo hali mbaya na wengi wameweza kumhurumia kabisa. Hali ambayo inampelekea awe na mawazo mengi, kuwaza itakuwaje, watu watanionaje, kwa sababu ni mtu ambaye alijidai sana kuwa na Rayvanny, alijigamba sana kurusha vijembe kwamba wewe si ulijifanya bwana wewe amekuzalisha, sasa mimi ndo nishampokonya kutoka kwako, sasa hivi nipo naye na vitu vingine kama hivyo. Si unajua tena wanawake kutishiana, kurushana roho, yeah, na vitu vingine kama hivyo. Lakini kumbukwe tu na nikufahamishe kwamba Paula alishikwa na ukaribu kabisa na Fahyvanny, na ndo chanzo ambacho kilichompelekea Paula kumchukua Rayvanny. Hii aliweza kumchukua kipindi ambacho Fahyvanny yupo karibu kabisa na Paula. Yaani nikiwa namaanisha Fahyvanny alikuwa anauza vitu vyake kama vile nguo, viatu alikuwa anauza online, lakini pia alikuwa na duka lake, na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala alikuwa anaenda anamsupport, ananunua like hivyo ni shosti yake. Kumbe bwana, kitendo hicho cha Paula kutengeneza ukaribu kabisa na Fahyvanny, alikuwa anataka amnyakue Rayvanny, na mwisho wa siku akafanikiwa kabisa, tukaweza kumuona ameweza kumchukua Rayvanny, Rayvanny akamwacha Fahyvanny, mambo yakawa ni moto kabisa katika mitandao ya kijamii, mambo yakatrend sana na kumake headline, na mwisho wa siku ndio kama hivi bwana, Rayvanny ameamua kumbwaga Paula na ameamua kurudi kabisa kwa mzazi mwenzake na kumwomba msamaha mengi yaliyopita, na familia ya Rayvanny pia kumwomba msamaha Fahyvanny kwa sababu huyo ni msichana mrembo like hivyo, ni mtu ambaye anajituma mwenyewe na vitu vyake, kama vile ambavyo tunamuona ashii kupata tuzo tofauti tofauti. So ni mtu ambaye anajipambania mwenyewe binafsi kutimiza kile ambacho yeye anakitaka na kukitarajia. So tukaweza kuona na vitu kama hivyo. Sasa mpenzi mtazamaji, ni hayo ambayo mimi nimeweza kukufikishia kuhusiana na Paula bwana kutokuwa na hali nzuri kwa sasa. Sasa mimi nikukumbushe tu, kama wewe bado huja subscribe, subscribe, lakini pia udropishe comment zako hapo chini ambazo zitaeleza kuhusu hili ambalo nimeweza kukuambia na kukuhabarisha kabisa. Dropisha comment zako hapo chini, mimi nitapita na nitaondoka nazo. Na ili uweze kutisha zaidi, basi nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunapost kupitia Kim Media.